Inafaa kuongeza kwa dalili ipi? Yeye Ibn Taymiyyah twamtaka hoja pia, kwa dalili ipi yeye Ibn Taymiyyah anasema maneno haya?
Kama mtu alivyokuwa na adabu ndogo za kielimu hizi. Kumtaja Ibn Taymiyyah hivyo kisha sema hata yeye Ibn Taymiyyah twamdai dalili. Man anta? Man anta hatta tatluba min Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu tabaraka wa ta'ala dalil? Man anta? Man anta? Ushasoma vitabu vyote vya Ibn Taymiyyah wewe? Okay, ushasoma vitabu vyote vya Ibn Taymiyyah hatta tatluba dalil? Subhanallah. Kuwa na adabu Muhammad. Kuwa na adabu. Unayemzungumza hapa si Qasim Mafuta, unayemzungumza hapa si Abu Hashim, unayemzungumza hapa si Dilele, unamzungumza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Wewe watengeneza fikra gani kwenye wanafunzi wako, wamchukulie vipi Ibn Taymiyyah? Okay, Ibn Taymiyyah ni binadamu, mbona wamzungumza kwa utovu wa adabu hivyo? Na kaka yako markazi yake ita markazi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Na sisi sote twajua man huwa Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, si kwamba hakosei. Kwa nini watumia lugha eti Ibn Taymiyyah twamdai dalili? Si ungesema Ibn Taymiyyah anastahiki adaiwe dalili? Kwa nini useme wewe twamdai dalili? Man anta hatta tatluba min ash-shaykh rahimahullahu tabaraka wa ta'ala dalil. Wewe kama nani mpaka umdai Sheikh Ibn Taymiyyah useme twamdai dalili? Yani wajionesha wewe ni fahali sana mbele ya wanafunzi wako, waweza kumdai dalili Ibn Taymiyyah wewe? Maulama wanasema inna Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu tabaraka wa ta'ala wa tilmidhahu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, asema laysa bialimaini bal huma ayatani min ayati llah. Wako baadhi wanavyuoni walizungumza maneno kama haya, na hii sio ghulu. Ibn Taymiyyah na mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim, haitoshi kusema hawa ni wanavyuoni tu, ilikuwa ni alama miongoni mwa alama za ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Ikiwa binadamu ana elimu kama hivi, azungumza kama kompyuta, azungumza hadithi azileta zote na riwaya zake zote wakati mmoja, hapo hapo utafikiri kahifadhi kila kitu kilichotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa binadamu yuko hivi, ukamilifu wa ilmu ya Allah iko wapi? Ibn Taymiyyah asema eti hata Ibn Taymiyyah yeye twamdai dalili. Man anta hatta tatluba dalili min ash-shaykh rahimahullah. Ta'addab ya rajul, ta'addab. Asema hivi, sikizeni vizuri.
Yeye Ibn Taymiyyah twamtaka hoja pia, kwa dalili ipi yeye Ibn Taymiyyah anasema maneno haya?
Wallahi, adabu ndogo. Nasemaje masaafika, mfungeni kamba huyu. Hawa maulama wanatakiwa kutukuzwa na zioneshwe hadhi zao mbele za watu. Hivi mtu hajakosea unamzungumza hivi? Mfungeni kamba huyu, anaharibu khiari zenu. Akasema Muhammad Mafuta,
Mimi naona nimweke pembeni huyu Aunul Maabud, manake tumemgaragaza sana katika kitabu hichi.
umemgaragaza eh? Haya, ukija sasa njoo waambie watu swali la kwanza, kwa nini uliyaruka maneno ya mwenye Aunul Maabud? Swali la kwanza. Swali la pili, mwenye Aunul Maabud anasema tutasema bismillahi kwa kufuata kitendo cha Mtume na tutasema bismillah.